Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Mohamed Kawaida, amewanyoshea kidole wapinzani wanaobeba ziara za Dr. Rais Samia Suluhu Hassan, akisema ziara hizo ndizo zinazosaidia kupatikana fedha nyingi kwa ajili ya maendeleo katika maeneo mbalimbali nchini. Mwenyekiti huyo amesema miradi mbalimbali inayotekelezwa katika mikoa mbalimbali nchini inatokana na fedha zinazopatikana kupitia ziara za rais nje ya nchi.
Hawa watu walivyo wajinga, wanakaa wanapaza sauti zao za kijinga za kuponda ziara za rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakisahau kwamba rais huyu haendi kwenye show off, kwamba anakwenda kutembea. Ametembea sana mama yetu. Daktari anakwenda kutafuta fursa, anakwenda kuisemea Tanzania katika namna ya kutafuta fedha na fursa kwa Watanzania. Lakini wanatokea wajinga tena wachache wanataka kusambaza ujinga wao. Hatuwezi kuvumilia, tutawaambieni. Na mkikasirika kasemeni, lakini nawaambieni. Wanasahau fedha hizi na mambo haya ambayo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza ana familia, alipaswa akae na familia yake, lakini anahangaika na kuzunguka kwa sababu ya sisi wa Tanzania. Fedha hizi sote ni mashahidi. Mkuu wa wilaya kwa niaba ya mkuu wa mkoa ameeleza Singida ni mambo gani na yepi yamefanywa ndani ya Singida. Ukija Zanzibar, mimi nilikuwa mwenyekiti wa vijana wa mkoa wa Kusini Unguja, yapo mambo mengi ya msingi yamefanyika kwa sababu ya Watanzania. Ukienda mikoa yote hakuna mradi hata mmoja uliosimama, katibu mkuu ameeleza. Na kuna miradi mikubwa na ya mfano yote inaendelea. Fedha hizi ndizo zinazokwenda kwenye elimu ambazo mimi na maskini wenzangu ndizo tulizosomea. Mwenyekiti, mimi ni mtoto tu wa Mkwezi, nilikwambia ndio fedha hizi zilizonisomesha. Lakini wapo vijana wengine hawa hapa wanataka kusoma, kweli si kweli? Fedha hizi ndizo zinazokwenda kutumika kwenye miradi ya afya. Mimi na wewe mwenyekiti tunaumwa, lazima tuende kwenye afya tukatibiwe. Serikali ya Jamhuri ya Muungano chini ya usimamizi thabiti wa Rais Samia Suluhu Hassan unafanya hivyo, kweli si kweli? Lakini tukiacha hivyo, barabara mwenyekiti, hatukuwa hivi, leo yanaendelea kujengwa chini ya usimamizi wake na viongozi wenzake. Mbali na hiyo, kama hiyo haitoshi, tunapiga zogo maji, anayashughulikia fedha hizi. Kama hiyo haitoshi, CCM oye! Mwenyekiti, naomba nisiwachape sana, nawachapa tu leo kidogo tu. Leo nawachapa kidogo tu. Umeme vijijini, mwenyekiti, unanikumbushia fedha hizi hizi. CCM oye! Mwenyekiti, ujasiri wa maneno haya ninayozungumza, hawa ndio wanaonipa, na hawa vijana wa Kitanzania, imani yao kubwa walionipa, lazima niende nikaitumikie na niseme ukweli.